Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. By the way, mimi ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa for 3 weeks now. Have gone almost to 4 hospitals. No change. Mgongo unaniuma mpenzi mtazamaji. Sijui shida ni ipi. Nimejaribu kupita kwenye mahospitali, nimetumia pesa nyingi sana, zingine nyinyi ndio mmeweza kuchanga. Jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, hata sasa hivi ndivyo nimeweza kufika kutoka hospitalini. Nimeamua kuenda nyumbani, niende nikae pale, alafu tena kesho niamkie hospitali kwa sababu naumwa vibaya. Lakini kuna kitu ambacho nimeweza kukiona kwenye mitandao ya kijamii, nikaona ni heri tuweze kuzungumza mpenzi mtazamaji. Kuna ripoti ya upasuaji ambayo imeweza kutolewa na mpasuaji wa serikali kuhusiana na mwanablogu Albert Ojwang ambaye aliweza kuaga dunia baada ya kuweza kukamatwa na maafisa wa polisi siku ya Jumamosi, akasafirishwa kutoka Homabay akapelekwa jijini Nairobi. Kutoka pale Albert Ojwang akapatikana akiwa ameaga dunia. Kitu hicho kimekuwa kitendawili sana. Msije mkashangaa mbona nafanya hivyo, nimewaeleza mimi ni mgonjwa, hata macho peke yake yanaashiria. So Albert akapatikana akiwa ameaga dunia. Kulingana na ripoti ya polisi, wao walisema kwamba Albert aliweza kujinyonga, aliweza kujigonge ama aliweza kugongesha kichwa chake kwenye ukuta akaaga dunia. Sote tunajua kwamba siku ya Jumatatu serikali ama mpasuaji wa serikali Johanson Oduor alikuwa amepangiwa kuja kufanya upasuaji ili kueleza wananchi bayana kwamba ni kipi ambacho kiliweza kusababisha mwanablogu huyo akaaga dunia baada ya kuweza kutiwa mbaroni, not even kutiwa mbaroni, abduction. Kwa sababu kutiwa mbaroni ni kukamatwa na kutekwa nyara ndiyo abduction. Cha kushangaza, kitu ambacho kiliweza kuonyesha kwamba mauaji ya huyu mwanablogu ambaye ni mwalimu vilevile wa Kiswahili CRE Albert Ojwang ni pale ambapo mpasuaji mkuu wa serikali Johanson Oduor aliweza kujiondoa kwenye zoezi la kupasua mwili wa Ojwang, akatoa sababu zake. Sasa siku ya Jumanne mpasuaji mwingine akatafutwa, mpenzi mtazamaji, akaenda akafanya uchunguzi kwenye mwili wa Albert Ojwang aliyekuwa mwanablogu na vile vile mwalimu upande wa Kilifi. Wakapasua mwili wake na ripoti imekwisha tolewa, mpenzi mtazamaji, ni kwamba Albert, wacha nikusomee hiyo. An autopsy has confirmed that ex-influencer Albert Ojwang died due to head injuries, compression of the neck and multiple soft tissue wounds. Government pathologists says the injury patterns do not support the possibility of self-harm.
So the cause of death is very clear, as I've just mentioned. Head injury. We also have neck compression. And we also have other injuries spread all over the body that are pointing towards assault. And as I've just mentioned, we've taken specimens, and other investigative agencies are going to assist in getting other pieces of evidence which pieced up together will help in corroborating what we've just found.
Unasikia sasa, unasikia hao wapasuaji wa serikali ambao walikuwa wanafanya ile zoezi wamesema kwamba yale matokeo ambayo waliweza kupata pale Hayawezi yakaonyesha kwamba Bwana Albert Ojwang aliweza kujiua. Kwa sababu gani? Walipata majeraha kwenye shingo, walipata majeraha kwenye kichwa, ishara kwamba aliweza kunyongwa, ishara kwamba aliweza kuuawa. Na huyu alikuwa ni mwanablogu. Kitu ambacho kinasikitisha zaidi, watu ambao walikuwa sauti ya mwananchi, chama cha ODM wameweza kutulia. Chama cha ODM kilikuwa ni sauti ya mwananchi kabla hawajaingia kwenye serikali ya broad based government. Walikuwa wanazungumza sauti ya mwananchi wa kawaida, lakini walipoweza kuingia kwenye serikali hawataki kuzungumza mahusiano yoyote ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida. Msije mkashangaa nilichukua wapi miwani, niliwaeleza mimi ni mgonjwa, hata sasa hivi ndio nimetoka hospitali naumwa, hata kama nimepata madawa, miwani nimeacha pale kwa nyumba. Nikaona ni heri, wengine wametext wengi, nikaona ni heri nikuje niwaeleze jinsi ambavyo hali yangu inaendelea. Wacha yule mwanakaka mwenye anakuja, mwenye anaendelea kuwapasha hapa, aendelee kuwapasha mpaka siku ambayo nitakuwa kwenye hali yangu ya kawaida. Sasa ladies and gentlemen, ODM ndio imekuwa ikitetea haki za kibinadamu, lakini ODM imefika mahala ambapo imeingia ndani ya serikali, haitaki kuzungumza chochote. Wabunge kutoka eneo la Luo Nyanza hawajaweza kuzungumza except Babu Owino ambaye ameweza kukashifu kitendo cha huyu mwanablogu Ojwang kuuawa. Kipindi ambapo ripoti imeweza kutolewa eti kwamba aliweza kuuawa, na sote tunajua kwamba alikuwa ni mwanablogu, automatically ni serikali iliweza kuagiza. Na sote tunaambiwa kwamba mtu ambaye aliweza kuagizwa aweze kukamatwa ni Deputy Inspector General Eliud Kiplagat. Ndiye aliweza kuagiza Bwana Ojwang aweze kukamatwa. Sasa ni akina nani hao ambao waliweza kumwendea Ojwang mpaka nyumbani kwao Homabay? Kuna kitu ambacho hatuambiwi. Kutoka Homabay, does it mean that kama alikuwa amefanya kosa pale Homabay hapakukuwepo na kituo cha polisi mahala ambapo wangemuhifadhi ama wangemweka kidogo wamfungulie mashtaka kama ni siku ya Jumatatu? Wakaamua kumpeleka Nairobi, wanamuua, alafu wanasema kwamba aliweza kujiua. Ladies and gentlemen, wacha mimi niweze kumaliza kwa kuwaambia hivi kwa sababu mimi ni mgonjwa. Serikali ambayo tuko nayo mamlakani si serikali ambayo inawajali wananchi. Ni wewe uweze kuchukua jukumu la kuja kuhakikisha kwamba 2027 unachagua serikali ambayo itakulinda. Kama sasa hivi serikali inaua vijana, alafu kesho rais atatoka aseme kwamba kazi yake yeye ni kuunganisha taifa. Anaunganisha nani sasa basi? Wacha nikuulize, anaunganisha nani? Anaunganisha nani? Ladies and gentlemen, ni watu wangapi ambao watauawa ndiposa tuweze kupata viongozi wazuri? So, wale ambao mnasema 10 bila break, majibu ni kwenu. Sasa amua sasa muweze kurudisha serikali iendelee kuwakamata watu na kuwaua, halafu wanadanganya eti kwamba aliweza kujiua, ama muweze kuchagua serikali mzuri 2027 itakayowajali wananchi. Sina mengi, mzidi kuniombea tafadhali. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.